Haki sawa kwa nani? NCCR, NCCR. Ndugu zangu Wakawe, niseme kwa kifupi sana, nadhani mambo ni wazi. Huko kote tunakotembea hali ni ya namna hii hii. Watanzania wameamua kwamba ni lazima mabadiliko ni mwaka huu. Tarehe 25 lazima CCM itoke madarakani. CCM haiwezi kuendelea tena kuwa chama tawala katika nchi hii kwa sababu haijatenda mambo ambayo ilikuwa imewaahidi Watanzania. Mambo hayo siwezi kuyataja yote kwa sababu ya muda, lakini ukweli ni kwamba walituahidi maisha bora kwa kila Mtanzania na kila Mtanzania aliyasubiri. Tumepata maisha bora? Tumepata maisha bora? Tuliahidiwa ajira kwa vijana wote Tanzania. Je, vijana wetu sio wamejaa kwenye mitaa? Hakuna ajira. Kuna sababu tena ya kuendelea na CCM? CCM imejaa mambo ya rushwa, ufisadi kama ilivyoelezwa. Nadhani sina haja ya kuendelea kurudia hayo yote ambayo yanafahamika. Lakini Mheshimiwa John Pombe Magufuli, mgombea wa CCM, hata yeye naamini amekata tamaa na CCM yenyewe. Lakini kuna mambo ambayo mimi nimemshangaa ameyazungumza kana kwamba ni mambo mazuri. Moja ambalo nilitaka niligusie, amesema safari za Rais Kikwete katika miaka 10, akasema zote ni za halali na zote zilikuwa na manufaa kwa nchi. Mimi nilimshangaa kweli kweli. Angalau angenyamaza hata ningemwelewa, lakini kutetea jambo hilo, rais anawezaje kuwa nje ya nchi kwa zaidi ya nusu ya muda ambao yuko madarakani? Zile safari 400 na zaidi, maana yake ametumia siku zaidi ya nusu ya muda aliyokuwa madarakani nje ya nchi. Haiwezekani hizo zikawa na manufaa zote kwa Tanzania. Kwa hiyo maana yake na Magufuli atakapokuwa rais, na yeye atafuata mkumbo huo huo wa kusafiri nje, za Watanzania zikatumika kwenye safari badala ya kutumika kwenye elimu, badala ya kutumika kwenye afya, badala ya kutumika katika mambo ya msingi. La pili, kuna mambo ambayo yametupa gharama kubwa sana katika nchi. Lazima tuone Magufuli ametusababishia hasara pia kiasi gani. Moja ni la mabarabara. Leo nchi hii Lowassa akiingia madarakani itabidi kwanza alipe faini ambayo imesababishwa na kuweka makontrakta katika barabara bila kuwa na fedha. Kwa hiyo fedha zaidi ya bilioni 900 ni fedha ambazo zinalipwa bure bila kazi yoyote na ni kodi za Watanzania. Hiyo imesababishwa na wizara ya Magufuli. Lakini la tatu, Magufuli amekuwa mtu wa maamuzi ya jazba. Hiyo lazima tukubaliane. Tanzania italipa fedha nyingi sana kwa ile meli ya samaki iliyokamatwa. Meli peke yake na samaki ni zaidi ya milioni 3 na laki 2. Lakini fedha nyingi zaidi zitadaiwa kwa ajili ya gharama kwa ajili ya mapato ya biashara ambayo tumewapotezea wale watu na meli yao kwa miaka 5. Hasara ambazo serikali italipa kwa sababu ya maamuzi ambayo ni ya kujiamulia tu mtu peke yake na hataki kuambiwa lolote. Magufuli alivunja nyumba ya TANROADS akasema iko barabarani, na alitaka kuvunja ya TANESCO wakamwahi kumshika shati. Ya TANROADS aliyovunja Anasahau kwamba ile nyumba si ya mtu binafsi, ni kodi ya Watanzania. Leo katika eneo lile lile inajengwa nyumba nyingine. Sasa tunataka tumuulize, hivi kile kiwanja kilisogea kikakimbia barabara au barabara ilikimbia? Imekuwaje leo inajengwa nyumba nyingine pale ambapo ile imevunjwa? Katika nchi ambazo zinafuata haki na zinafuata utaratibu wa utawala bora, Magufuli angelipishwa hizo hasara ambazo amesababishia nchi hii, kwa sababu uamuzi hauwezi kuwa tu wa kulipuka. Leo unataka kumpa urais Magufuli, kama katika uwaziri analipuka, wanashindwa kumwahi kumshika shati. Hivi kwenye urais nani atamshika shati rais? Watanzania lazima tufikiri sana, tusiwe tunaangalia tu tunadanganywa tunakubali. Kwa hiyo mimi nasema hivi jamani, CCM hata kama ingemleta nani, haifai tena kuongoza nchi hii kwa mambo ambayo imetufikia. Lowassa anatukanwa sana, sisi wengine tunatukanwa, tunaambiwa eti sijui tumechanganyikiwa, lakini hatujachanganyikiwa. Tunataka CCM itoke madarakani. Tumetoka CCM kusaidiana na nyinyi wananchi ili CCM iondoke madarakani. Wangapi wanasema CCM iondoke madarakani? Asanteni sana. Ndugu Mrema, nakushukuru.
Namshukuru sana Waziri Mkuu. Niombe sasa nimuite Mwenyekiti Mbowe, atatumia muda mdogo ili rais apate muda wa kuhutubia taifa. Sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Lowassa. Dar es Salaam mmetoka kidogo. Lowassa, mabadiliko. Asanteni sana Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, kwa sababu rais wetu anastahili kuzungumza na taifa, naomba nizungumze jambo moja tu la msingi sana, la kwanza na la mwisho. Tukafanye maamuzi ya hatma ya taifa letu. Bado siku 24 za kuonyesha Watanzania tuna hasira na utawala wa CCM. Bado siku 24 za kuanza safari ya uhakika, safari itakayotoa mwanga mpya kwa taifa letu, safari ambayo itatufanya Watanzania turejeshe heshima ya nchi, heshima ya serikali na heshima ya wananchi wote. Siku ya tarehe 24 mwezi wa 10, siku ambayo tutakuwa tunaamkia kupiga kura, naomba kuwaambia Watanzania wenzangu, sio siku ya kulala, sio siku ya kunini. Siku ya tarehe 20 mwezi wa 10 itakuwa ni siku ya mkesha wa ukombozi wa nchi yetu. Mnaonisikiliza wa Dar es Salaam, wa Kigoma, wa Mtwara, wa Bukoba, wa Mwanza, wa Ukerewe, wa Zanzibar, wa Pemba, wote naomba tarehe.